Naibu wa Rais William Ruto amekiri kuwa 70% ya orodha ya mali waziri wa usalama Fred Matiang'i alidai kuwa ni yake, kweli ni yake. Hata hivyo, Ruto ambaye amekanusha kumiliki baadhi ya mali ameshikilia kuwa utajiri wake unawiana na ajenda ya vuguvugu lake la Hustler Nation kuwa mtu asiyekuwa na chochote anaweza kufanikiwa nchini. Lakini wafuasi wake wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kumwachisha kazi Waziri Matiang'i kwa madai kwamba alimkosea heshima naibu rais. Vincent Oduor ananguruma kwenye taarifa hii.
Siku moja baada ya waziri wa usalama Fred Matiang'i kuweka bayana orodha ya mali anayomiliki naibu wa rais William Ruto, Ruto amefurahia hatua hiyo akidai kuwa mali na utajiri wake ni kauli mbiu ya mrengo wake wa Hustler Nation, kuwa asiyekuwa na chochote anaweza kuwa mtu wa maana nchini.
Kwa properties 10 waliandika about 70% ni true, ile ingine si ukweli. Kama ile walisema ati mimi niko na 10,000 acres huko ya ADC, mimi sina. So hiyo waende watoe. Alafu tena niwasaidie kidogo, walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom, wangeweka hiyo, na pia wangeweka kama kuna askari pia wanalinda huko, wangeongeza hiyo. Sasa pale wangeandika iko kuku 200,000 na wangesema huyu mtu anauza mayai 150,000 every day, shilingi 1.5 million. Hiyo wangeweka namna hiyo.
Kwa muda sasa, wapinzani wa Ruto wamekuwa wakimkashifu kwa kutumia ajenda ya Hustler kuibua uhasama kati ya walalahoi na walalaheri kufanikisha azma yake ya urais ya mwaka wa 2022.
Wamejaribu sana kusema huyu William Ruto si maskini, lakini ni hustler. Na sasa unajua tumekuwa tukishinda tukijaribu kusema hii mambo ya hustler sio vita kati ya maskini na tajiri. Sasa hawa wametusaidia ndio ijulikane wazi, sio lazima ukuwe maskini ndio ukuwe hustler.
Hata hivyo, wafuasi wa Ruto wamekerwa na hatua ya Matiang'i na sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kumwachisha kazi Waziri Matiang'i.
But I have one thing to tell you, Matiang'i. Anytime you are in a position of power, remember there will be a day you will exit.
People who've never been councillors, they've never even been an MCA, have the audacity and the courage to insult the second in command in the Republic of Kenya, a man whose sweat, whose strength, whose commitment, whose courage contributed to forming the Jubilee administration.
Hatua ya Matiang'i sasa imezidisha uhasama uliopo kati ya Ruto na bosi wake Rais Kenyatta, huku wafuasi wa Ruto wakiendelea kumshutumu Rais Kenyatta kwa kumpatia Waziri Matiang'i majukumu yaliyokuwa ya naibu wa rais.
Baba yao karibia, tukae na wewe hapa.
Vincent Oduor, NTV.
Mukami, you can stay with us.
Haya, siku zote wanasema tajiri na mali yake, maskini na wanawe. Kwa hivyo kama huna mali unazaa watoto wengi.